Ya kuweza kutembelea katika hapo nchini Uingereza katika mji wa Reading ambako ndio kitovu kabisa cha ile timu nzima ambayo imetengeneza filamu ya Lovely Gamble. Lakini kwanza kabisa nazungumza na Frank Yembe ambaye yeye ni producer filamu hii ya Lovely Gamble ambayo imetengenezwa hapa nchini Uingereza na hali kadhalika pia ikishirikisha kule Afrika Mashariki. Labda Frank ingetueleza hii filamu hasa maudhui yake ni nini hasa?
Filamu ya Lovely Gamble yenyewe iko katika, kuna vitu vikuu vitatu. Kwanza kuna mziki, kuna mapenzi na usaliti. Kwa hiyo natumaini katika vitu hivyo vitatu kuna kimoja kitakugusa.
Watu wanapenda sana kusikiliza kwamba wewe ulishiriki sehemu gani hasa katika kutengeneza movie hii.
Well, I played Jasmine, ambaye ni young lady ambaye anataka kuingia kwenye music industry. But instead of going the right way, yeye ana kind of using the back door of trying, basically she'll do anything to get into in the industry.
Your team.
Yeah.
Yeah. Can you just tell us what part did you take in the production processing of the Lovely Gamble movie?
Yeah. For the movie, basically, my role was as composer of the soundtrack in the movie, editing the soundtrack, and also I played myself in a small cameo part, performing at a show. For the sound, I composed the actual soundscape, not the soundtracks, not the music in the film, but the music that goes along with the film, if you know what I mean.
Okay, yeah.
Sound effects.
It's just, yeah.
Yeah.
Baraka, wewe umekuwa ni kati ya watu muhimu sana katika kukamilisha kazi nzima ya filamu. Tuelezee katika kufanya editing ya kazi hii ya Lovely Gamble, ni changamoto gani ambayo umekumbana nayo?
Mitihani, si ndio? Unajaribu kujua mitihani gani?
Kama mitihani ya ugumu gani kwa mfano ya umekutana nao?
Okay, yeah. Ugumu gani ya? Kwanza ni kufikia demands the client wanachotaka, kama kweli nitadeliver exactly kitu gani wanauliza. Kwa hiyo hiyo mara nyingi is a challenge.
Katika kucheza nafasi hii ulijisikiaje? Uliweza kuicheza kuimudu vipi?
It was exciting for me actually, kwa sababu the character is quite different from me. Kwa hiyo she's a young woman, she's just trying to do her thing, alafu she loves singing. Kwa hiyo basically she won't let anything get in her way. I enjoyed it. It was exciting for me. It was fun to play.
When you are using this music, what about the copyright issues?
Oh, we own all that stuff, man. It's ours. We have the rights. We have the right to do what we want with the music. I mean,
Labda umesema kuna tofauti katika kutengeneza movie hii au filamu hii ukilinganisha na nyingi watu wameweza kuziangalia za Nigeria, za Afrika, kutoka Ghana. Labda hii tofauti ni nini hasa?
Utaona ubora wa picha. Je, picha quality itakuwa ni tofauti. Vile vile sound. Na hii ni mojawapo kitu ambacho kimetuchukulia kitu kimechukua muda mwingi sana kuweka kufanya iwe sawa, kwa sababu sound effects zote ambazo tunaziona mle ndani tumetengeneza wenyewe. Muziki ambao zinakwenda na score ya film. Yaani kila ambacho tunachoona mle ndani tumetengeneza wenyewe.
So that I ask, I think I got a crush on you. Amanya bampita Mose, ndisinga nsaki, ndi musirise
Rather than kwenda kununua sehemu nyingine, tumefanya si wenyewe, na ndio maana imechukua muda mwingi. Kwa hiyo na mimi najua kabisa movie nyingi ukiangalia haziwi katika ubora ambao sisi tumeweza kufikia. Na vile vile the way ambavyo imekuwa edited. It's a fast edit. It's a very fast.
Umecheza nafasi hiyo, ujumbe wake hasa ni nini kwa jamii?
Message ya this character ni anafundisha young women kwamba basically don't do wrong things to get the right thing. Wait your turn and it will come to you.
Asante.
Yeah, artists in the movie. We got artist named Damus. He's from Kenya. Michelle, the Fire Sister, she's from the UK. She's actually promoting a promo right now. I got a mixtape coming up. We got myself, Furious T, and Sensi the Conqueror. So we performing on stage in the film as well. And Moogs as well, which is another young star from currently in, I think he's studying in Oxford at the moment. But he's got some things coming up in the pipelines as well. So, keep your eyes open.
Pili ni mitihani ya kiufundi.
Na nikisema mitihani ya kiufundi inamaanisha ndo kama hivyo, unaweza ukapewa scene, producer na director wanataka ile scene iwepo, lakini unaweza ukakuta kwa sababu moja au nyingine itakuwa haiendani na mlolongo wa picha inavyoenda, au unaweza kukuta labda ina matatizo na sound, kwa inabidi utafute njia ya kuizunguka. Kwa unajiuliza naifuta kabisa au naibia, ushanyela. Nyingi ni hizo tu za matatizo ya kiufundi ambayo as an editor inabidi uya overcome kwa njia moja au nyingine.
Toka mmeanza mpaka sasa hivi ni mafanikio gani makubwa ambayo mnaweza kusema sasa hivi tunajivunia angalau tumefikia hatua fulani?
One of I can say ni movie. Kusema kweli, that's one of the biggest challenge ambayo everybody kapata kwenye Urban Pulse. Me myself, kwa sababu nimefanya sound ya movie, trust me, it's not easy because we didn't know, because that was our first project. So to actually complete that, ambao sasa hivi naweza nikasema in my music side nisha complete movie on the sound, na Baraka kama ilivyosema asha edit movie na everything is ready. So us to complete that, hata kama bado hatujauza nini, first is a great achievement ambao tumefanya.
Frankie Yembe, tuelezee hii filamu ya Lovely Gamble hadi sasa mwelekeo wake uko wapi sasa?
Napenda kuwafahamisha wote kwamba filamu iko ready. Uzinduzi wa filamu utafanyika Dar es Salaam kwanza, na vile vile tutafanya uzinduzi hapa hapa, na vile vile tutawataarifu watazamaji na watu wale wapenzi wote wa filamu hapa UK watapata nafasi ya kuweza kuja kuona premiere ya movie ya Lovely Gamble. Na ningependa kuomba watu wote waweze kujitokeza, jamani, tusaidiane, tuje tusupport na mje muangalie hii movie, alafu tuone project zingine zinazokuja itakuwaje, kwa sababu hii sio ya mwisho. Kuna project nyingi ambazo zinakuja.
Now they've started calling me Sultan.
Sultan.
Eh.
Why Sultan, man?
Ah, Sultan is like a king, like a king, like a king, a king.
This is like a mountain, you see. The higher you go, the harder it becomes.
We're about to finish this gambling, gambling.
Yeah.
It's a lovely gamble. Let's do the tango. Utamwaga jasho mpaka kesho. Nairobi, Kampala mpaka Bongo.
Tunacheza na kodance, yeah. Tunacheza na kodance, yeah. Mpaka kesho yake tutakuwa tunacheza na kodance, cheza na kodance, cheza na kodance, cheza na kodance.
Cheza na kudance. Cheza na kudance.
Mpaka kesho yake tutakuwa tunacheza na kodance, cheza na kodance. Kanipigia akasema kwamba kuna bonge la rave, so napiga pamba. Nilifika rave, madem wale data, sikuteka time, nataka zile namba. Wala mesema mimi nacheza kwenye rave kama vile.